Wanasema umbea si kazi, kazi kusutwa. Mwanamume mbea anasutwa barabarani, mwanamke mbea vichochoroni. Hayawi hayawi leo yamekuwa. Huyu hapa mwamba, huyu hapa mzee wa mshangazi 2026. Ehe, mzee wa mshangazi. Eh bana, mambo vipi? Ehe, niambie. Marhaba bwana, heshima unayo, huruma huna, lakini tunasema tu kawaida. Hebu tusaidiane mawazo kwa sisi kama Watanzania. Huyu nikimtambulisha mimi naweza nikakosea jina, lakini sasa yeye ajitambulishe mwenyewe tu kwamba mimi naitwa nani bin nani na amekuja hapa kuna jambo gani limeleta.
Mimi naitwa Dika Kimisha Msumbwa Original kutoka Geita, kata ya Katoro. Naimba nyimbo za Kisumbwa, Kisukuma nachanganya Kiswahili kwa mbali. Nipo hapa Kahama Kagongwa ndani ya Mbasha. Nimekutana na my brother na kaka yangu na mkuluwane, ni mkuluwane. Huyu nimekutana naye muda sana, ni kaka yangu, ni brother yangu. Japo ana nywele mbili sasa hivi, mimi nina nywele moja.
Ukubwa sisi fulia, unaweza ukapika hata kilo 2 lakini wali uive tu. Kwa hiyo haina shida. Naam. Wao watu watataka kujua, maana wewe ni artisti na najua tulikutana wapi, miaka gani. Sipendi niseme sana, maana wanasema ndio hiyo umbea si kazi, kazi kusuta. Nataka kujua tu kwamba hii 2026 ukiwa kama msanii na leo nakuona uko hapa Mbasha Studio, wataalamu wa vocal, tunaweza tukasema kanda ya Ziwa au Tanzania kwa ujumla, kwenye ngoma za asili.
Asili ni Tanzania.
Ni kitu gani umetuletea Mbasha Studio ili washabiki wako waseme sasa ukae mkao wa kula 2026?
2026 baada ya Mshangazi nakuja na wimbo mmoja unaitwa Mundeke.
Mundeke.
Mundeke kwa Kisumbwa tunaita hivyo hivyo Mundeke, ina maana niache, muniache. Na kwa Kihaya ni vile vile Mundeke, na kwa Kirongo na Kizinza ni vile vile Mundeke. Lakini mimi nasema kwamba Mundeke mbezezi kwenda muzugwana, yani niacheni nifanye kile moyo wangu napenda.
Okay.
Kwa Mundeke.
Mundeke anasema mwacheni afanye moyo wake kile anachopenda. Je, akiwa mwizi tutamwacha? Hebu tuambie, kwa sababu ulipozungumza hivyo ni kitu ambacho mimi nataka nirudi kwenye neno lile la mshangazi lile.
Sasa ile mshangazi
Yule mshangazi yule. Ulifikiria nini mpaka ukatunga hii nyimbo ikaitwa Mshangazi? Hapa huyu. Anasema usiku na mchana halali wala amke, anasema mashabiki wake kanda ya Ziwa, kaini mkao wa kula 2026, anasema bandika bandua, bandika bandua.
bandu
Lakini kuna kamsemo nyuma alisema kwamba mwanaume anasema uwe na maamuzi, lakini mwanaume uwe mwenye kujielewa na wewe ni mtawala kwa maandiko ya Biblia.
mwanaume ni king, ni mfalme.
Yes, lakini mimi nilikuwa tofauti, nikajua mwanaume ni ndevu. Unaona bwana, kumbe hata kambale anayo au mumbi. Kwa maana hiyo tujifunze katika haya. Hebu tupe kavuko kidogo kwa yale mambo ya mshangazi yale kidogo, lakini vile vile kuna neno dogo ameliongea lakini kubwa sana. Amesema msanii bora lazima uwe kwenye studio bora. Sisi ni Mbasha Studio, tunaitwa moto wa gesi, hakuna kulala. Yaani moja bila mbili boya. Yaani ukija mchana tuko kikazi, wapo maproducer wadogo, mambo makubwa. Afu mimi MC wao kielele, tutakuwa tunaruka ng'ambo na ng'ambo. Kaa mkao wa kula, kunaitwa Mbina. Viwango vya Mbina, mguu kwa mguu, yani mtaa kwa mtaa, tutakuwa tunawafuata wasanii wote wa Mbina, chaka tu chaka, kokote kule.
Chaka chaka.
Ukitupigia simu bwana, mimi nipo huku na kundi langu, tunataka tukujue wewe mkali wa Mbina, lakini vile tunataka tujue madensa wako wakali wa Mbina wangapi. Wewe utatuambia na sisi tutachagua, lakini na wananchi watafanya comment, kasema bwana Misha, wewe mkali wako huyu, japo umemchagua huyu. Kaa mkao wa kula. Hebu tupe kavuko kidogo kabla hatujamaliza. Najua yes. Yeah.
Niliona bora niachane nao mabinti wadogo, niliona kama vile mi wananipa kelo, kila siku wanaomba pesa pia hawapokei jelo, ingosangwa na mpala entali nolo haka ya nkoko, nikaona nitafute bora mshangazi anitulize moyo, nasikiaga wanaga mambo mengi tena kamseleleko.
Wananipa kelo. Anasema hawana mambo mengi tena kamseleleko, akaamua atafute kamshangazi.
Sawa mseleleko kamshangazi.
Mambo kidogo. Yes, Mbasha Studio hapa, wataalamu wa mzee wa kono alana.
Hatari.
Chao kwa mara nyingine.
Mabinti wadogo niliona